Okay, ngoja nikwambie ilivyokuwa. Nimeenda kanisani nafundisha neno la Mungu. Pa, simu inaingia. Mwanangu mmoja yuko hospitali kubwa, mimba imefia tumboni. Na kufika hapa kanisani namjua wengine. Mimba imefia tumboni. Nabii mzima mwanangu mimba imefia tumboni. Naelezaje huu shuhuda kwa watu? Mimba ya mwanangu mwaminifu. Mwanangu mwaminifu kabisa, yule mtoto ambaye najua ni mtoto wangu. Mtoto amefia tumboni. Naelezaje ushuhuda? Na maliza tu huduma namna hii, pa, message inaingia. Baba, nilikuwa hospitali kubwa hapa, mtoto amefia tumboni. Nikamwambia nakuja, baada ya ibada ikaisha. Nikaenda hospitalini. Nimefika pale nikaenda kuongea na madaktari, nikamwambia nipeni huyu mtu. Wakasema hapana. Huyu mtu anatakiwa afanyie operation, tutoe huyu mtoto ambaye amefia tumboni. Nikamwambia no, naombeni mtoto. Kuna sehemu inaitwa, mimi sikumbuki maeneo mazuri, lakini ukipita roundabout ya Tumbaku mbele kidogo hivi kuna barabara inaingia hivi, sio mnabaita Mawenzi, sio mnabaitaje kule, sijui kama Mawenzi hivi. Kuna mzee wangu ambaye alikuwa Mzambia, ndio kipindi alikuwa ananilea, alikuwa maeneo yale. Alikuwa amenifundisha kitu kinachoitwa imani, faith at work. Akaniambia jaribu kitu kishindikane, useme hakiwezekani, jaribu kishindikane. Kwa hiyo nikamwambia mwanangu mtoto amefia tumboni. Nikasema no, I can raise the dead. Kumbuka nishaanza kuimba I want to raise the dead. Nikaenda hospitalini nikagombana na madaktari kweli kweli, nikamwambia tu kisheria turuhusi kukupa huyu mtu. Nikamwambia basi naombeni kwa ridhaa ya mume wake mnipe. Akaniambia ongea na mume wake. Nikaongea na mume wake fulani, naomba mkeo nende naye sehemu, mtoto amefia tumboni. Ah, mtumishi mchukue tu, hamna shida, lakini tuwasiliane. Jamaa akanipa mke wake. Mama amekaa hapo, mtoto amefia tumboni, ana mawazo, hajui kuongea, ana uchungu wa kutosha. Nikamchukua tukaenda pale Mawenzi kwa baba yangu mmoja Mzambia, nikamweka pale yule dada, tukaanza kuomba katika jina la Yesu, ewe mtoto fufuka kwa jina la Yesu, fufuka kwa jina la Yesu. Ikashindikana, ikashindikana. Nikaomba ombi hili, Baba usimfufue kwa sababu nataka heshima, no, umfufue kwa sababu moja tu, kule hospitalini wajue kwamba Mungu wakati wao umefika mwisho, kuna njia nyingine ambayo hawana. Nikaomba kwa mzigo sana. Nikaona baba yangu amefika mahali kama amesema tumruhusu tu aende akasafishwe. Nikamtoa tena pale, nikamwingiza kwenye gari, nikafika sehemu nikapaki pembeni, nikashika tumbo kateso, fufuka, haongei, fufuka. Baada ya muda anashikia akiniambia, daddy, nasikia vitu vinapiga tumboni. Nikamwambia yeye, akaniambia yeye, kweli kweli nasikia kabisa. Weka mkono, weka, nasikia kukuku kukuku. Ah! Nikasema hisi ndio furaha hii. Nikamwaisha wapi? Hospitali kubwa. Kufika nikamwambia tayari mfanyeni operation, mtoto yuko hai, mtoto anacheza. Daktari akasema we uko sasa, nikasema ya. Akasema prophet, tumeshajaza tayari ripoti, zimeshaenda ofisi kuu, hairuhusiwi. Nikamwambia acha ujinga wewe, usizime muujiza huu wewe, fanya kitu. Akaniambia prophet, hatuwezi hapa kisheria, hatuwezi, labda kusaidia tuwape ambulance, akimbizwa Dar es Salaam Muhimbili. Nikasema God, nini hiki sasa? Ghafla ambulance ikatafutwa, akaingizwa kwenye gari, akasafirishwa. Akiwa njiani akanywa maji, mtoto akafa. Kumbuka alikufa mara ya kwanza, akaombewa akafufuka. Akiwa njiani, mimi sipo, mimi sijaenda kwa sababu najua ni operation tu, mtoto anatoka, akafa. Nikampigia mwanangu huko kwa anaitwa Konso, akawapokea, akapeleka Muhimbili, akasafishwa, dogo akarudi hapa. Muujiza huo ungekuwepo naishi mpaka leo, lakini uzembe wa madaktari wa hospitali kubwa umesababisha muujiza usitokee. Sio laumu, pengine sheria zao za kazi. Nini namaanisha hapa? Maombi yanafanya vile ambavyo akili yetu imefika mwisho. Ukiomba, jitahidi kuomba kwa roho. Kwa nini uombe kwa roho? Usiombe Kiswahili. Kiswahili ni kuna uzito, hutajua vizuri unaombaje. So ukiwa unaomba, maanisha sana, alafu tengeneza shauku huku ndani. Alafu ukiwa unaomba hivi, unashangaa kuna namna Roho wa Mungu anakusaidia kuomba. Neno likitoka hapa halitoki la Kiswahili, linatoka lugha nyingine ambayo wewe huijui. Sasa nini nafanya? Jambo la kwanza, hiyo ndio lugha pekee ambayo haina kizuizi cha namna yoyote. Kwenye ukuta inapita, kwenye milima yanapita, kwenye ukungu mzito hayo yanapita. Na shetani akitega sikio asikie, hasikii, kwake ni kama kelele. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukaomba kwa viwango vikuu sana mpaka kuna jamaa mmoja aliwahi kuomba. Jamaa alikuwa na mlima karibu na airport. Jamaa alikuwa anaomba mpaka maombi yake yakawa yanasababisha ndege kutaka hivi umeelewa ninachomaanisha? Yaani mpaka serikali ikastopisha ndege zisipae. Why? There is a man on the mountain is praying. Kuna jamaa mlimani anaomba. So maombi yake ametengeneza uzito kwenye lile anga. Ndege zikifika pale zinatetemeka, zinayumbishwa. Ilibidi serikali itangaze kwamba kusisafiri ndege yoyote kwanza. Tuchunguze ni nini hiki ambacho kinazuia ndege kutotua vizuri eneo hili. Just imagine that prayer.
Imagine that prayer. Kuna jamaa anaitwa Baba Lola. Hata sasa ukiingia kwenye simu yako andika Baba Lola utamuona. Baba Lola anapiga magoti mpaka mwamba unajichora magoti kwa sababu jamaa alikuwa anaomba. Sio kwamba eti uzito wake ndio unatoboa, uzito wa maombi. Alikuwa akiomba anamaanisha. Sio akisema Baba, naomba jaa ndani yangu nikutangaze kwenye hii nchi. Haishi kuongea kawaida, anamaanisha kuna mzigo huko ndani. So akipiga magoti namna hii, ule uzito wa maombi unampa nguvu ya ziada. Mwamba unashindwa kumshikilia, mwamba unatoboka, magoti yanachoreka chini. How are you praying? How do you pray? Unaombaje? Unaomba kidhaifu? No. Muda wako wa kuomba ukifika, unasema Baba, I don't want to be normal. I don't want to be normal. Nataka kuwa kitu cha maana. Niwe dude kwenye hii nchi. Tell God that way. Kuwa na hali fulani ya kutamani vitu vikubwa, usiwaze vitu vidogo. How comes unawaza vitu vidogo? How comes unawaza vitu vidogo vidogo? Usiwaze vitu vidogo, waza vitu vikubwa. Waza vitu vikubwa. Kama Kaini aliwekwa alama na Mungu kama mtu asimguse. Kaini aliwekwa alama na Mungu, yani jamaa alifanya ubaya, Mungu akampiga alama yake hapa usoni. Kila ukimwona unasemaje, huyu alipigwa hichi hapa na Mungu. So Mungu ana uwezo wa kutuwekea sisi alama kwenye kizazi hiki hapa cha Tanzania, taifa la Tanzania. Watu wakajua tuko duniani tunaishi, lakini kuna vitu vinaishi. Kuna watu wanaishi, alafu kuna vitu vinaishi. Inafika mahali kuitwa mtu inashindikana, maana unakuwa zaidi ya mtu wa kawaida. Yesu anasema ninyi sio wa ulimwengu huu. Maana yake ni kwamba tunaishi ulimwenguni, lakini sio wa ulimwengu huu. Kuna mtu anaitwa TB Joshua. Unamjua TB Joshua wewe? Unamsikia tu. TB Joshua anasimama mahali namna hii, anaacha kivuli chake hapo, anaondoka, nabaki na kivuli makiangalia namna hii. Kivuli kiko hapo, anaondoka. Alafu akirudi na kichukua kivuli chake, anaondoka. Mnabaki na macho yenu namna hii. TB Joshua, a man who ever lived. Na upako wake bado haujaisha. Huko namna huko hewani tu hapo naelea elea. Nikwambia mtu akifa nguvu haiendi mbinguni. Mbinguni hamna machawi, hamna vita. Ile nguvu inaelea. So mtu yote ambaye atakuwa na kiu kubwa ya kubeba hiyo nguvu anamiminiwa ndani yake. Amen. Jamaa anachukua kalamu anaandika hizi lugha za rohoni kwa mkono, anaandika kwenye ubao, anaandika lugha hizi za kwa lugha Renklamflash Takara Kazuvia. Anaandika. Mzungu mmoja anakuja anaangalia namna hii chini, anaangalia namna hii chini. A language. Imagine hii lugha hupangi wewe. Nikisema hivi, jamani habari zenu. Hii nimesomea, sio nitasema jamani habari zenu hata mpaka kesho. Lakini nikikusalimia kiroho, nikitaka kusema jamani habari zenu, sitasema, nitasema parakuvia. Si unaona? Ukiniambia nirudie kesho siwezi kwa sababu napewa na Roho wa Mungu ni kodi, anabariki kila wakati kwa ajili ya security. Msikariri lugha zake. Na ndio maana leo utasema paria na kuva. Kesho ukiambiwa ehe omba, utasema paria na kuva, utasema kamanduka payate. Kesho tena ukiambiwa omba, husemi kamanduka mande, unasema kapayuta liyashota. Nini kinachobadilika? Kodi zinabadilishwa. Lengo ni nini? Shetani asikariri lugha, asijue hii lugha. So nataka kuanzia sasa hivi inua shauku yako namna hii. Haleluya. Haleluya. Una bahati wewe unaishi kwenye hiki kizazi. Kuna kitu kinainuka ndani ya nchi ya Tanzania. Kuna kitu kinainuka ndani ya nchi ya Tanzania. Kuna nuru inazuka ndani ya nchi ya Tanzania. Watu wataijilia, lakini kabla ya nuru haijaja, nataka uanze kunyonya kwanza. Unyonye ile nuru kwanza, ili ikiwa inaangaza na wewe unaangaza. Sema amen. Watu wa Mungu, when we pray, omba maanisha. Are you ready to pray? Uko tayari kwa ajili ya kuomba? Simama tunaomba. Simama tunaomba.